Shalom shalom watu wa Mungu, ni wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna topic nzuri ambayo nimeileta nikushirikishe mtu wa Mungu. Leo tunaenda kuangalia jinsi ya kusema sauti ya Mungu dhidi ya mawazo yako. Jinsi ya kusema sauti ya Mungu dhidi ya mawazo yako. Watu wengi hapa duniani tumejikuta tunaongea mawazo yetu, iwe ni kwenye maombi, kwenye sala, kwenye shughuli zote za kila siku, kuliko kusema sauti ya Kristo. Leo nimekuandalia mambo 8 haya. Ukiweza kuyazingatia ukayafanyia kazi, nakupa uhakika utaanza kusema sauti ya Mungu na kuacha hisia zako na kuacha mawazo yasiyompendeza Mungu. Kumbuka hisia zetu sawa ni muhimu kwa Mungu, lakini lazima tuzitengeneze ili ziendane na mapenzi ya Mungu kuliko kutuletea dhambi. Kwa sababu watu wengi, uadui mkubwa Mungu asiyeuhitaji na sisi ni kwa sababu tunajikuta kwamba tunaacha kuongea kwa sauti ya Mungu, tunaacha kuongea kwa sauti ya Biblia, tunaacha kuongea kwa sauti ya Roho Mtakatifu, tunaanza kuongea kwa hisia zetu ambazo zinatupelekea mawazo mabaya. Ndio maana Yesu mwenyewe akaweka wazi na akatukumbusha kwamba kimuingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kimtokacho, kwa sababu kinachomtoka mtu inawezekana ni mawazo mabaya ya wivu, usengenyaji, uasherati, tamaa, mawazo machafu. Hayo yote yanakutia unajisi na kukufanya sauti sasa isiwe tena sauti ya Mungu, bali iwe ni sauti yako mwenyewe au sauti ya shetani kwenye maisha yako. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:19, utaona Biblia inavyoweza kuweka wazi kwamba tunaweza kudanganywa kwa hisia zetu. Kwa hiyo sasa haya mambo 8 yafanyie kazi ambayo yatakusaidia. Cha kwanza, Roho Mtakatifu anapatana na maandiko wakati hisia zetu zinaweza kupingana nayo. Ndugu yangu, rafiki yangu unayenisikiliza kokote kule uliko, hisia zetu huwa muda mwingi huwa zinapinga sana maandiko, lakini Roho Mtakatifu yeye macho yake makubwa ni kwenye maandiko. Maandiko yanasemaje? Bila kujali ni kwenye muktadha gani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 6. Kumbuka mawazo ya Yesu yanamwambia ana njaa, anahitaji chakula, na shetani akapitia pale. Lakini neno la Mungu linasemaje? Mtu hatoishi kwa mkate tu. Kwa hiyo neno la Roho Mtakatifu linasimamia maandiko, hata kama hisia zako au mwili wako unatamani kitu. Watu wengi tumejikuta tunawatamani watu, tunahitaji watu, mahusiano fulani tunapigania, lakini tuko tayari kuacha maandiko yanasemaje, lakini tupate kile tunachokihitaji kwa hisia zetu. Ndio maana unakuta Mungu anatuacha na tupate matokeo ya kimungu. Kitu cha pili, sauti ya Roho Mtakatifu ni sauti ya kiungu au ya kimungu, lakini huku mihemko hutokana na biolojia na uzoefu. Muda mwingine mwili unaweza usisimuke, mihemko yetu inaweza itusisimue, uzoefu katika maisha unaweza utupeleke njia fulani, lakini sauti ya Mungu ni sauti inayotaka kukuokoa bila kujali mwili wako na mihemko yako inasemaje. Lakini kitu cha tatu, sauti ya Roho Mtakatifu ni thabiti, lakini sauti zetu au hisia zetu hubadilika badilika. Hatujui tunataka nini. Kikija hichi sawa, tukija hiki sawa. Lakini Roho Mtakatifu anajua utaratibu. Omba bila kujali unapitia nini. Fanya hiki hata kama iko hivi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaenda kwa utaratibu, lakini sauti zetu huwa haziendi kwa utaratibu. Tunaweza tuhisi tumechoka, hakuna haja ya kuomba. Lakini Roho Mtakatifu anasemaje? Omba bila kukoma. Wewe unaweza uhisi mimi nina usingizi, lakini Roho Mtakatifu anasemaje? Alipolala alikuja adui akapanda magugu kwenye ngano. Kitu cha nne, sauti ya Roho Mtakatifu hutuongoza sawasawa na mapenzi ya Mungu, lakini hisia zetu zinaonesha hali yetu ya ndani. Mapenzi ya Mungu yanaweza yakuepushe kitu fulani, lakini hisia zetu zikwambia, wewe fanya tu, kwani kuna shida gani? Mbona huyu kafanya hivi, wewe fanya tu. Kwa hiyo kumbe muda mwingine tumejikuta tumeacha sauti ya Mungu kwa sababu ya sauti zetu wenyewe. Lakini kitu cha tano, Roho Mtakatifu anategemeka, hisia zinaweza kudanganya. Ukimtegemea Roho Mtakatifu bila kujali na kuelekeza nini, ndugu yangu, wewe fanya tu, Hata kama ulihisi kama hakuna uwezekano wa matokeo, utapata matokeo. Ndio maana ukisoma Yeremia 17:9 kwamba mioyo yetu ni mibaya, inayowaza hila, inayowaza uadui, inayowaza mambo mabaya, na miili yetu inadanganya, lakini Roho wa Mungu yeye hadanganyi. Lakini kitu cha sita, kumwitikia Roho Mtakatifu kunahitaji imani, kuthibiti hisia hudai kujitambua. Wewe nikwambie, sisi Roho Mtakatifu ili tuweze kumhitaji kwenye maisha na atokee, tunahitaji imani. Imani ni ile kuwa na uhakika, kwa sababu muda mwingine ni kitu ukioni, lakini lazima uamini na kitakuwa. Lakini sisi hisia zetu zinahitaji sisi wenyewe tuanze kujitambua, kwa hivi hapa mpaka naona hichi na hisia hichi, yani mpaka kuwepo utambuzi huo wa moja kwa moja mpaka kuona. Lakini Roho Mtakatifu yeye sio lazima kuona. Saba, Roho Mtakatifu ana msaada wa Mungu, lakini hisia zetu hazina riziki isiyo ya kawaida. Yaani unakuta zinaweza zitudanganye na zitupeleke pabaya. Ndio maana ukisoma Yohana 14 anakuambia sauti ya Roho Mtakatifu inaungwa mkono na Mungu, lakini sauti zetu haziungwi mkono na Mungu. Ndio maana tukifanya vitu unakuta vinatupeleka pabaya. Nane, Roho Mtakatifu ananong'ona, hisia zetu zina sauti kubwa na msukumo. Unaweza ushangae mwili unakulazimisha. Unaweza ushangae. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 12 anakuambia kwamba Mungu alidhihirisha kwa Eliya kwa namna ya sauti ndogo tulivu, si katika tetemeko la ardhi wala moto. Kwa sauti ya Mungu yenyewe ni ndogo, lakini inahitaji tuwe makini, tuwe moyo uliotulia, tuwe watu wenye nuru, tuwe watu wa kufarijiana, tuwe watu wa kuwa tayari kuisikiliza na kufungua mioyo yetu. Lakini sauti zetu zinatupeleka kwenye mashutumu, kwenye mahangaiko, kwenye kukatishwa tamaa, kwenye kutuchanganya, kwenye kutusukuma, kwenye kutuogopesha. Kwa kama una sauti yoyote au unasikiliza sauti yoyote ya kukuogopesha, hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya kukuchanganya, ya kuleta magonjwa, ya kukutishia, hiyo sio sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inakutia moyo, inakupa nuru, inakuongoza, inakuhakikishia, lakini pia haikutii hatiani na inakufariji na kukutuliza. Kwa mawazo ya mwisho nataka nikwambie kwamba hapa kuna mambo machache unaweza kuyafanya ili sauti ya Mungu ianze kufanya kazi kwenye maisha yako. Kwanza, jitumbukize katika neno lake, lakini pia kelele za maisha yako ziweke chini. Ni kweli kuna changamoto unapitia, lakini hizo usizipe sauti kubwa. Sauti mpe Mungu kwamba anaweza mambo yote kwake yeye aaminie. Lakini cha tatu, mkaribie ili usikie anasema nini. Kumkaribia ni kuingia kwenye sala, kunena kwa lugha, kuwa tayari kujiweka karibu naye katika neno, katika sala, katika utakatifu na kuishi maisha yanayompendeza. Lakini kingine, zingatia washauri wa kimungu na kubadili maisha yako. Kumbuka jeshi la Roho Mtakatifu ndio litaweza kukusaidia ili uweze kusikiliza sauti ya Mungu. Leo mwambie Roho Mtakatifu nakupenda. Roho Mtakatifu wewe ndio kila kitu. Roho Mtakatifu, nifundishe kukupenda na kuamini na nifate njia yako, kwani ndio njia ambayo haitonipoteza. Maombi yangu kwa Mungu, Roho Mtakatifu akujae dakika hii ili uombe katika neno la Mungu na useme kwa lugha, ili Mungu azidi kukuimarisha na kukufanya nyota na mtu mkuu unayempendeza hapa duniani. Mtu wa Mungu, nataka utume maombi 12, kwani watu wengi wametuma maombi yao na wamejibiwa wote kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kututafuta kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya vitabu. Tuna vitabu zaidi ya 40. Kuna vitabu vya imani, kuna vitabu pia vya mafanikio na utajiri, lakini pia kuna vitabu vya kustawi na kuwa nyota na vitabu vya hakika mahusiano ambayo yote yanakutesa, ili Mungu akusaidie kirahisi, na tutakusaidia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia usiache kututafuta ili maisha yako yathibitike. Nataka nikwambie, kusoma kitabu cha Hosea 4:6 anakwambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio maombezi. Unahitaji maarifa ya kimungu, unahitaji maarifa kwenye mahusiano, unahitaji maarifa ya kiutajiri, ya kiuongozi, unahitaji maarifa juu ya ndoto, ili hapa duniani upenye kirahisi. Usiache kututafuta ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.